Unafanya fitina kazini, unatoa maneno huku unampelekea bosi huku, na kuna mabosi wengine jinsi walivyo, anataka kusikia watu wanamzungumzaje ili aweze kujihami.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Bahati mbaya sasa katika maofisi haya kuna mifumo rasmi ya kupeleka taarifa, ila mtu anataka fitina atumii mfumo rasmi, akwambia mimi nasikia, usije ukanitaja.
Mm. Rasmi. Mm.
Sasa usinirudie.
Usinirudishe.
Sasa wewe bosi mzuri, mtu akuletea maneno, wakutanisha hao wawili, kati ya anayeleta na anayesemewa, kwa sababu kuna bingwa mmoja sasa anasema, akamwambia wewe fulani, haya niambie kile ulichokuwa unasema mbele yake.
Amewahi kuwa na tabia hiyo moja kati ya mabosi zangu mmoja. Weka mbele yake ndo useme.
Sema wewe, si unaona uliyosema mazuri?
Useme hivi unajua huyu mbea.
Kwamba yani kwa lugha ya Kiswahili unasema kwamba mtu anagusanisha nyaya, unashanifahamu?
Yeah.
Au kwa lugha ya Kiswahili unasema mtu analeta majungu.
Mm.
Yani epuka sana fitina, majungu katika eneo la kazi.
Ya kazi.
Haijalishi upo wapi, mchezaji mpira, kama wewe ni msukuma mkokoteni, kama wewe ni daladala, once ni eneo la kazi, epuka maneno ya uchanganishi na ugomvi, kwa sababu kazini tunaenda kutafuta, twende kutafutana.
Yeah. Mm. Mm.
Bro, sister, kuna watu wakorofi, yani kuna watu wanakuja kufanya kitu ambacho katika maisha yako hautakuja usahau.
Mm. Mm.
Na unajua kwa sababu gani?
Mm. Yeah.
Hasira. Umemzulia mtu maneno ya uongo, umeshindwa kuthibitisha, umemharibia future yake, katumia zaidi ya miaka 10 kutengeneza brand alionayo leo, kujitengeneza hivyo yeye alivyo leo. Wewe unakuja kumharibia kwa sentensi mbili. Hautaamini maneno yako.
Mm.
Yaani kuna wengine hautaamini, haitachukua hata dakika, atakuwa sasa kashakuchakaza.
Kwa kweli. Na mchakazo huo itategemeana ameamua atumie njia gani kukuchakaza. Sababu kuna mwingine atakuchakaza direct, mwingine atakuchakaza indirect.
Bro, sunamjua yule, kuna yule mshikaji wetu yule, sunamjua yule. Maneno mawili tu ukimaliza tayari unashachezea vifuti.
Yeah, vya kutosha.
Yaani kuna wale wana hasira za karibu.
Mm. Lakini omba sasa bora mtu akuchakaze hivi. Kuna mwingine anaenda kukusemelea.
Kwenye haki za wanyonge.
Anaenda kukusemelea sasa.
Hiyo ubaya wa fitina umesikia mtu anakuambia mimi namwachia Mungu wake enda kwenye haki za wanyonge.
Haina shida. Mimi namwachia Mungu. We.
Bahati mbaya, yani bahati mbaya sana, watu wanyonge hawaamini kwenye utaratibu wa kawaida official.
Mm.
Akamwambia huku hakuna haki bana.
Ngoja nikatafute.
Sisi tukamlilie Mungu. Alafu basi gharama bei rahisi tu, 30,000 mtu anakuumiza. Kwenye mahakama ya wanyonge 30,000 mtu anakuumiza, yani unaumia kwa sababu ya mdomo wako, kwa sababu ya maneno yako ya fitina.
Kuna Sikani huwa anasema hapa kwenda mfano kwenda kwao nazi ni nyingi kuliko kitu chochote kile. Yaani kila kona kuna nazi.
Kwa nini sasa tufike huko?
Yeah.
Kwenye maisha yani kwa nini tufike huko? Na mimi Kani namuonya, namwambia kabisa, Kani, kuwa makini na mdomo wako.
Yeah.
Sawa? Unatisha watu kuambia kwamba kuna nazi nyingi. Kuliko epuka maneno eneo la kazi, epuka fitina eneo la kazi, kwa sababu unayemfanyia fitina ni mnyonge, ni mtu ambaye ameamua kujitoa kutafuta katika utulivu na upole wake.
Mm. Yeah.
Na wanyonge wana mahakama zao.
Mm. Yeah.
Wanyonge hawaamini katika mfumo wa haki. Kaka, kwenye haki za wanyonge huko 30,000 inatosha kukuumiza.
Mm.
Yani be very careful, watch your mouth.